Kwa sasa tukio ambalo limeendelea kugonga vichwa vya habari ndani na nje ya Tanzania ni kuhama kwa nyumbu, kuvuka kwa nyumbu kwa mto huu Mara.
Huu mto upo Tanzania, upande wa pili ni Tanzania, upande huu ni Tanzania. Kwa hiyo haimaanishi kwamba wanatoka Kenya wanakuja Tanzania, ijulikane hivyo. Wanatoka upande wa pili wa mto wanakuja upande wa pili, na hichi ndio kipindi chao cha kuvuka mto kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10. Ukija Tanzania unafurahia hili tukio.
I feel very, very happy, very, very happy, and it's amazing. It's amazing. I high, very high.
Serengeti ni sehemu moja muhimu sana duniani. Kuona hili tukio la nyumbu kuvuka ni tukio ambalo halichoshi. Nimeliona mara nyingi, lakini kila nikiliona naona kama ni jipya zaidi. Uzuri zaidi, mgeni wangu hapa aliyekuja amekuja mara ya tano hii. Mara nne zilizopita hakupata kuona hichi kitendo, lakini sasa hivi amechanganyikiwa.
Okay, now make it in Hebrew.
Hebrew. All my friend, כל החברים שלי, all my friend, כל החברים שלי in Israel, אני אומר לכם, I speak to him, come to Tanzania, בואו לטנזניה לראות את החצייה, אין דבר כזה בעולם.
Send a message to Russia that everyone from Russia, even your president Putin, has to come to Tanzania and witness the live crossing.
To cross or not to cross? Это вопрос.
По-русски, Мария. Ребята, приезжайте в Танзанию. В Танзании офигенная страна. Здесь постоянно антилопы бегают без всякой логики через реку.
Приезжайте, здесь круто, вам понравится.
Thank you very much. Wametoka taifa la Russia hawa wakija kuangalia vyote vilivyomo katika ardhi ya Tanzania, lakini uhamaji wa nyumbu, uvukaji wa nyumbu mto Mara umewakosha nyoyo yao. Thank you very much for your time.
Thank you.
And please enjoy. Now where to? Zanzibar?
Zanzibar.
Ehe.
Relax after safari.
Wacha we.
We're exhausted.
You are fed up with crossing.
Not fed up. Not fed up. We can do more. We're Russians.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.